Kisema askari wote tukaweka kauli moja kwamba tunataka madawa ya kulevya iwe historia kwenye mkoa wetu wa Arusha.
Dawa ya kulevya ni chanzo cha magonjwa, madawa ya kulevya sababu ya kupotoka, madawa ya kulevya ni chanzo cha vifo, madawa ya kulevya ni sumu we. Na mkoa wetu Arusha yetu, tushirikiane kujenga nchi yetu.
Niseme na wewe uko sawa, Arusha sio jiji la madawa, unajivuruga utapagawa, mwishoni utakufa na madawa ya madawa ya kulevya ni chanzo cha magonjwa, madawa ya kulevya sababu ya kupotoka, madawa ya kulevya ni chanzo cha vifo, madawa ya kulevya ni sumu we. Na mkoa wetu Arusha yetu, shirikiane kujenga nchi yetu. Rais wetu Makonda wetu wanataka tujenge nchi yetu. Oh, eh. Kwa pamoja tupinge madawa ya kulevya. Oh, tunapoteza ndugu, nguvu kazi ya taifa letu.
Yeye na madawa hafanyi kazi, yeye na madawa, yani yeye na madawa hafanyi kazi, yeye na madawa. Vijana ni nguvu ya kesho, tuyapinge madawa. Umoja ni nguvu ya kesho, oh, kesho. Kwa majina naitwa Sajenti Kulwa. Nimeamua kuimba nyimbo ya kuhusu madawa ya kulevya kwa sababu tumewiwa kufanya hivyo, kwa sababu tukiona mkuu wetu wa mkoa Paul Makonda na mkuu wetu wa RPC wetu ni watu ambao wanashughulika sana na madawa ya kulevya, yaani wanajikita sana madawa ya kulevya ili waweze kutokomeza hilo swala la madawa ya kulevya. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kusupport, na kiukweli sasa hivi Arusha ya zamani sio kama ya sasa. Sasa hivi swala la madawa ya kulevya sio kama zamani. Kwa hiyo sasa hivi swala limekuwa sio kubwa sana kama zamani.
Mimi naitwa Koplo John na ni msanii naweza kuimba nyimbo za kipolisi lakini pia nyimbo za kuelimisha. Sisi tumeona tufanye nyimbo ya kupinga madawa kulevya kwa sababu hili jambo ni tatizo kubwa kwa taifa letu. Kizingatia sasa hivi mambo ni mengi, mkoa wetu sasa hivi unahitaji kusafishika, kuwa imara, kuwa vizuri. Sasa kuna madawa ambayo yanakuwa tatizo kwenye mkoa wetu. Tunazungumzia mirungi, tunazungumzia bangi, tunazungumzia cocaine. Madawa ni mengi, lakini vijana wengi sasa hivi imekuwa ni tatizo kwa sababu ndo wanaharibika, na tunategemea vijana kama sisi tuweze kusongesha mbele ili gurudumu na tuweze kufanya kazi, tuweze kufanya kila kitu ambacho kinastahili katika nchi yetu ili nchi yetu iweze kujengeka na kuweza kuwa imara katika sekta mbalimbali. Na mkoa wetu Arusha yetu, shirikiane kujenga nchi yetu. Rais wetu Makonda wetu wanataka tujenge nchi yetu. Oh, ae.
Tumeamua kutoa elimu kuhusu madawa ya kulevya kwa njia ya uimbaji kwa sababu elimu inatoka kwa njia mbalimbali. Unaweza ukatoa elimu kwa njia ya uimbaji na jamii ikapokea elimu, na kama imekengeuka ikaweza kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeamua kutoa hiyo elimu ya kuhusu madawa ya kulevya ambapo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa vijana, hasa vijana ambao wapo kwenye malika ambayo ndo chipukizi. Wanakumbwa sana madawa ya kulevya ambapo madhara yake tunayaona, wengi wanakufa, wanapata magonjwa. Maana unakuta mtu anajidunga madawa ya kulevya, anajidunga na sindano, wanashare sindano, unakuta wanapata maradhi. Unaona? Wengi nguvu kazi ya taifa inapotea.
Lengo la kuimba nyimbo ni kuelimisha, na huu mkoa wetu tunatarajia vitu vizuri. Mkoa wetu ni wa kitalii na tunapokea watalii kutoka nchi mbalimbali, na siku zote unapotarajia watalii katika mkoa wako, watalii hawatarajii kukutana na matatizo katika mkoa wako. Moja ya matatizo Ni kama matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sababu vijana wanapotumia madawa ya kulevya wanaweza kufanya matukio ambayo sio sahihi katika jamii kama uvamizi. Kwa hiyo haya matukio yanapotokea, mauaji na vitu mbalimbali ambavyo havitakiwi katika jamii, inaweza kapelekea hao watalii wakaona huu mkoa kweli ni wa kitalii, lakini hakuna amani. Hatuwezi tukawa comfortable kwa sababu tunafika lakini tunakutana na vitu tofauti tofauti, tunakutana na kuna majanga haya, kuna majanga haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri na halipendezi.
Toa wito hasa kwa vijana wenzangu ambao wana malengo katika maisha kuwa kama unatumia madawa ya kulevya, bange, mirungi, kokaini, kamwe huwezi ukafikia malengo yako na huwezi kuwa msaada kwa sababu
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.